Mkubwa, sasa nikuulize, mimi nilikuwa ninapanga, nilikuwa naona corona ikiisha tu hivi makanisa zifunguliwe vizuri. Nilikuwa nataka tupange tuanze Reggae kwa makanisa, na ninaomba tu ututetee tu Reggae isisimamishwe, ama unaona aje, ama umebadilisha?
Nobody can stop reggae.
Sasa nilikuwa naona, unaona sasa tukisema ni kuanza Reggae, nilikuwa nataka sasa turarue rarue manguo, tuanze sasa, si unajua ile ya yo yo yo, alafu tulee madredi mrefu kabisa, tuanze kwenda nazo kwa kanisa, ama unaona aje wewe hapo?
Katika nchi ya nani? Eh? Hapana, hii haitakuwa nchi ya Reggae na bangi. Hapana, hapana, hii ni nchi ya Mungu.
Tuanze Reggae kwa makanisa.
If that is the reggae they are talking about, my friends, reggae will stop.
We deputy, unajua hata kama Kenya watu wana shida wakisema oh, eti wanatumikia Mungu. Wacha nikwambie, hii ukora yenye iko Kenya, sijui we unaona aje? Watu wengi unaona kama wataweza kwenda mbinguni kweli?
Watu wengi sana watabaki huku, hawako kwa hiyo safari.
Uulize rais juu mimi naona hii safari ya kwenda mbinguni naona kama itakuwa ngumu sana kwenyu nyinyi wawili. Hebu uliza rais kuhusu hii safari kama mnaona kama mtaweza.
Rais, sasa unaonaje hii safari?
Unaona aje wewe? Wewe na Uhuru unaona nyinyi mnaweza enda mbinguni kweli?
Sisi ni wale wa kubaki huku.
Wacha nikuambie, kulingana na vile hii mambo inaenda hapa Kenya, lazima watu waache corruption, watu waache ukora ukora. Kama juzi unajua pesa za corona ziliibiwa, si unajua hivyo? Sasa lazima watu waache mambo ya ukora ukora ndio tuweze kwenda mbinguni, ama unaona aje?
Tutafanya bidii. Sisi hatutaki tukosekane kule mbinguni. Tutafanya bidii, na hiyo mambo yote umesema tutajipanga tuachane nazo, alafu twende mbinguni.